Bwana mwana HAS_BILLION, kama tulivyoweza kuambia hapo awali kwamba leo tuko Morogoro hapa katika tamasha la WAUKAE ambalo limeandaliwa na Babu Tale. Sasa tupo na mashabiki na watu ambao watahudhuria hapa leo kwenye tamasha hili hapa. Bwana mambo vipi?
Safi bro.
Wanakuita nani mzee?
Naitwa Kanyaga.
Naitwa Kanyaga.
Kanyaga. Kanyaga brand yani.
Kanyaga brand. Bwana umejiandaje na tamasha hili hapa la WAUKAE ambalo limeandaliwa na Babu Tale, mbunge wenu hapa hapa nyumbani kabisa?
Da, tumejiandaa vizuri na tuko vizuri sana.
Ndio. Msanii gani ambaye unatamani kumuona siku ya leo?
Wa kwanza natamani kumuona Simba.
Simba Diamond Platnumz.
Anaitwa Diamond Platnumz. Nimefurahi sana yani, natamani hata sasa hivi nimuone yani.
Hata sasa hivi.
Nafurahi sana.
Nyimbo gani ambayo akiperform uta enjoy?
Ya kwanza yani akianza nani nyimbo yake mpya Kamata.
Kama
Nitafurahi sana yani, nitaenjoy.
baada ya kusikia kwamba mbunge wenu Babu Tale ameandalia tamasha hili hapa la WAUKAE nyumbani kabisa kata ya Karioka, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, alafu walivyosema ili tamasha litakuwepo hakuna kwa sababu ya ugonjwa wa corona, da, nilijisikia vibaya sana.
Mwanzoni iliandaliwa tarehe 5 mwezi wa 8, ikaja ikaahirishwa tena ndo mpaka leo tarehe hii hapa tarehe 12. So ulivyosikia kwamba tetesi kwamba limeahirishwa ulijisikiaje pia?
Nilijisikia vibaya kutokana na nani na rais wetu hakuna kumpinga, itabidi tuvumilie tu.
Ukiachana na Simba ambao natamani kumuona leo Diamond Platnumz, msanii gani mwingine tena ambao unamwadmire sana kumuona leo hapa?
Wasanii natamani kuwaona kina Zuchu, kina Lavalava, kina Mbosso, kina nani Konde Gang, wote natamani niwaone, hata kama sio Wasafi, ila naye alikuwepo Wasafi, ila wote nataka niwaone.
Vitu gani ambavyo unatamani kuona kwa wasanii wanavifanya ambavyo wewe hujawahi kuviona na siku ya leo ndio uvione kwa sababu wamekutembelea mpaka maeneo yako kabisa kujidai mzee wangu?
Natamani sana vitu vya kuviona Diamond kwa kuimba. Yaani anaimba mwenyewe nimuone na nisikie sauti yake.
Wewe ni mkazi wa hapa eh?
Wakiroka.
Ni kwa muda gani ambavyo hamjapata kupata performance kama hii hapa ambayo imeandaliwa hapa?
Muda mwingi sana. Ndo huu ndo mwaka wa kwanza.
Eh bwana, huyu mwanetu anaitwa Kanyaga. Nasikia kuna mwana anaitwa Simba. Oh, Simba njoo mwanangu. Simba, ni aje mzee? Kama kaa freshi.
Safi.
Eh bwana, umejisikiaje baada ya kusikia tamasha hili hapa litakuwepo mitaa yako hapa?
Mimi hapa kwangu mimi burudani. Kwa sababu tamasha kama hili hapa linatokea yani sehemu za mikoa za wenzetu. Si unajua hata kama yani kwa mkoa wa Morogoro inakuwa pale ni kwa mijini huko.
Nasikia kwanza nakuita Simba. Kwa nini nakuita Simba?
Mimi wananiita Simba kwa ajili ni mshabiki wa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo mmoja kati ya wasanii ambao unategemea kuwaona leo hapa ni Diamond Platnumz.
Yani mshabiki wake afu vile vile ni waji na mimi naitwa Nasibu. Si unajua?
Wewe mwenyewe unaitwa Nasibu.
Yeah, ndio maana nikaamua nijipachike na Simba. Ni maarufu yani najulikana kwa jina hilo hapo.
Ukija tu hapo ukiulizia Simba anakupata kabisa.
Yeah, yani ukiniulizia Nasibu nahisi utanikosa.
Bwana, ni msanii gani ambaye akiacha muziki hautamfuatilia kabisa kutokana na kazi yake ambayo anaifanya muziki, akiacha muziki hautamfuatilia kabisa?
Kwa msanii. Yeah, I say hapo kwa wasanii tuseme wasanii wa Safi au
Wote ambao watakuwepo leo hapo kwenye tamasha la WAUKAE.
kwa mimi hapa ambaye msanii ambaye yani I say yani ile kwanza swali ambalo yani lipo nje ya uwezo wangu kulijibu, si unajua?
Njia zako.
Kwa sababu yani wasanii wote wanafanya kazi nzuri. Sasa ningesema msanii fulani ambaye simfuatilii, ila labda ukisema msanii gani ambaye ni unamfuatilia, mimi nitakwambia Diamond, kwa hiyo namfuatilia.
Okay, ukiachana na Diamond pale kwa sababu kuna wasanii wengi wanakuja kama Baba Levo, Lulu Diva na wengine kibao Zuchu, Lava Lava. Mwingine nani ambao unamwadmire sana unatamani kumuona ukiachana na Diamond Platnumz?
Mimi namkubali sana mwingine Mbosso, kwa sababu Mbosso tangia aje WCB pale anafanya kazi za ukweli, yani anafanya kazi ambazo za kueleweka, nyimbo zake zinaeleweka, mashairi yake ambayo anaimba sana nyimbo za love, umeona zinaeleweka. Sometimes hata nyimbo zingine za love anaimba ambazo kama katengwa, hata wewe msikilizaji kwa unaweza ukasikiliza na machozi akakutiririka.
Lakini kwa bahati mbaya leo Mbosso atakuwepo kwa sababu yuko Dubai ana enjoy kwa sababu amepata good time hii hapo. Kwa hiyo msanii gani ukiachana na Mbosso tena ambao unatamani kumuona? Ukiachana na Wasafi sasa. Wasanii wote wapo, kuna wasanii wengine ambao sio wa nje wa Wasafi na wengine wa Wasafi. Msanii mwingine wa tofauti kabisa na Wasafi ambao unatamani kumuona.
Msanii mwingine tofauti wa Safi hapo, mimi na kula zangu hapo zinaenda kwa nimesikia nani huyu nani huyu AY.
AY eh?
Tamani kumuona sana hapa.
Wai natamani
Bana Simba umetisha kinoma noma. Au vipi? Kwa hiyo tukutane baadaye baadaye hapa wasanii watapokuja kuperform, nafikiri nitakuona pale au vipi?
mimi tambo ikiwasha.
Ukimshabikia nani msanii wako ambao unampenda Diamond Platnumz au vipi?
Ndio.
Bana umetisha sana. Bana tupo na wana walioka hapa ambao siku ya leo ndio tamasha itaenda kufanyika hapa. Bana mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Sana.
Mbona kaa kinyonge wazee?
Hamna mzee, hamna kinyonge, hamna kinyonge.
Tamasha lipo kwenu leo afu kama vile kinyonge wazee.
Hamna kinyonge mkuu, hamna.
Wala kwanza wala nakuita nani mzee?
Bwana, mimi wananiita MC Badi kutoka Morogoro mjini, lakini kwa sasa hivi niko Mkuyuni pale kikazi.
MC Badi.
Kwa hiyo
Nataka kuuliza swali moja. Mmejisikiaje baada ya kusikia kwamba hizi tamasha itafanyika hapa kwenu leo Karioka na imeandaliwa na mbunge wenu Babu Tale? Mmejisikiaje?
Tumesikia raha sana. Kwa sababu hata tulivyosikia mwanzo limefupishwa tulisononeka sana kwa sababu tuliandaa nauli zetu kwa ajili ya hilo hilo manake. Hivi leo tu manake tumeacha vipolo nyumbani tumekuja hapa kwa tamasha hilo.
Wewe usiniambie umetoka maeneo ya mbali kidogo na hapa.
Mbali.
Wewe umetoka wapi?
Mkuyuni.
Mkuyuni. Umekuja hapa leo kwenye tamasha. Bango niongee kwanza na jamaa hapa. Ananiambia ni MC. Bana niambie wewe ni MC, unafanya muziki au vipi? Kwa hiyo tegemee kukuona leo hapa. Perform pale.
iko ndicho kilichonileta na nafikiri niko na kabineti yangu, so hawa watu wapo karibia hata fuso nzima wako nyuma huko, wanatarajia kuja kuona kwamba nini nafanya na waje kunisapoti kama nafasi itatokea tunafanya kitu.
Mimi ninavyofahamu kwamba MC ni wale watu ambao wanachana michano na nini, lakini nimesikia pia kwamba unajua kuimba au vipi?
Yani tunafanya mziki aina yote kwa sababu tuna kuimba tunaweza, lakini kikubwa zaidi kwa nini wananiita MC? Mimi naimba mziki aina ya singeli. Kama unavyojua MC fulani MC fulani, lakini Badi kama Badi title, lakini wengi wanapenda kuita yule MC Badi kutokana unaimba hivi unafanya kile, lakini yote safi, unakuwa unakubali.
Msanii gani ambao unatamani kumuona siku ya leo hapa akiperform?
Dai bwana, katika kuu ya Wasafi wote wanafanya vizuri na nahitaji wote nikutane nao tuweze kubadilika. Kikubwa zaidi kilichonileta mimi kwamba nikutane na baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki aina yangu, tubadilishane mawazo, tujue nini namba pia tujue nini tunafanya, kwa sababu at least mtu kama mimi nina kazi zangu ziko YouTube zinafanya vizuri. Kuna kazi ya corona ambayo iko YouTube, kuna kazi kushia penzi, kuna kazi mtafutaji ya choki, kwa vipo vitu vingi ambavyo vinafanya vizuri, na mpaka na mimi nikaamua nijisogeze sehemu hii ili tujue nini tufanye.
Bwana watu wanakutazama pale, wewe umetuambia ni msanii. Nyimbo gani ambayo unaweza kaimba kidogo watu wakadhihirisha kwamba kweli yule jamani msanii? Ya msanii yoyote yule.
Mimi napenda kwanza nianze kuimba kazi zangu, kwa sababu unaposema msanii wowote na kwa soko kweli, wakati mimi mwenyewe nipo njiani.
Basi tupe kionjo kidogo mzee.
Ukimwi leo imekuja corona, badi naona kwa mbali mwisho wa dunia nauona. We Mungu Baba tusamee waja wako, lijanga tuondolee manake tuna watoto. Vipo vitu kama hivyo. Yaani unakuta tunaimba haraka haraka kwa vile, lakini bado kuna shangwe na tutakuwa hapa, tutakuwa na mzuka wa kutosha. Nafikiri wote watafurahi, ila kikubwa zaidi namkubali sana kaka mkubwa Mondi pamoja na kiongozi wetu Babu Tale, kwa sababu wanafanya kitu kizuri kutuletea watu kama hawa, tubadilishane nao mawazo, na kama nafasi ratiba itaruhusu, muda utakuwepo, tutafanya vimazingira.
Ndio. Yo, bana hawa ni watu wa Ukae. Yaani hii tamasha inaitwa Waukae, limeandaliwa Waukae kwa maana yake yani Waukae kwa Kiswahili yani maana imekaa kama kilugha fulani wa nyumbani.
Wa nyumbani haya.
Maana ingekuwa jaba nitakosea na Waukae wa nyumbani.
Haina ngasiliko, hamna, haina ngasiliko huku wa nyumbani.
Bwana ukiachana na watu hapo ambao wana vibe tuko nao hapo, tuko na wanetu hapo. Ah, huyu mwanangu anaitwa nani kwanza ni aje?
Ed boy, Ed boy.
Eddie Boy. Wewe ni msanii ni?
Yeah.
Wewe ni sio msanii?
Hapana. Sio msanii.
Unajisikiaje baada ya kusikia kwamba tamasha limeandaliwa hapa mtaani kwako kabisa, mtaani Kiroka au vipi? Unajisikiaje baada ya kusikia kwamba tamasha limeandaliwa?
Mi kama mimi nimejisikia faraja kubwa kwa sababu matamasha kama haya makubwa makubwa wanayasikia tu huko Dar.
Mjini viingilio vikubwa, lakini hapa leo umeandaliwa bure kabisa.
Na viingilio vikubwa. Yeah. Hapa kama miguu yako, kama pikipiki yako, kama gari yako, ukifika kula kwako tu ndo basi ndo umefika, ndo unaangalia wasanii unarudi nyumbani, yani burudani.
Bwana kikuona kama vile Mbosso fulani hivi anakuja na katani. Msanii gani ambaye unatamani kumuona siku ya leo?
Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwona leo mwanako leo ukimwona Rayvanny yani ile utaenjoy nini?
Yani. Yeah, mapema.
Au vipi?
Yeah.
Umekuja peke yako huko na wanao wengine?
Hapa nipo na wanangu, yani unavyoona hili tag.
Gang yako ile.
Yeah.
Wote umetoka wapi? Mikumi umesema wapi?
Mkuyuni, Mkuyuni, Mkuyuni hapo.
Mkuyuni. Kwa wote nyie kambi ya Mkuyuni wote hapa.
Kati.
Wote.
Yeah.
Kwa hiyo tegemee baadaye kuwaona pale mkiamsha nini vibe kama lote au vipi?
Sali yani.
Au vipi? Bana mmetisha kinoma noma mwanangu.
Haipingiki.
Kwanza nipeni tano hapo nini eh?
Ile ile.
Nipo na MC. Mimi MC namsubiri baadaye aje perform kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tunawasubiri pale akiperform pale. Ah, wewe unakuita MC. MC nani umesema?
MC Badi, Badi.
MC Badi, Badi, Badi. MC, yani Badi maana yake mbaya, MC mbaya ni mbaya. Mimi nasubiri kuona kazi zako pale tujue kama ni MC Badi au ni MC nani.
Hilo ndo la
E bana, nipo na watu wa Ukae hapa, watu wa nyumbani kabisa, watu wa karaoke. Watu wa Karioka, Kiroka. Jina kidogo imekuwa gumu eh.
Kiroka tutalizoea tu.
Kiroka. Tutaizoea Kiroka yeye. Tupo Kiroka hapa bwana, tunasubiri tamasha ambalo limeandaliwa na Babu Tale WAUKAE, tamasha la nyumbani. Kwa hiyo muda sio mrefu tunasubiri wasanii, kama unavyoweza kuona kule nimekuonyesha kwamba kuna tamasha linaandaliwa na stage inaandaliwa vizuri, wasanii waweze kuja kuperform. So usiache kufuatilia HB TV. Chao chao.
Usisahau kusubscribe, kulike na